Sijui ukielezwa na Mungu ufanye kitu ambacho kwa macho yako kinaonekana kikiwa kijinga, utafanya nini? Ikiwa Mungu atatokea kwako, ndugu yangu na dada yangu, akueleze ufanye jambo ambalo unajua ni kinyume pengine cha sheria ya kwenu, ya ukoo wenu, ya kabila lenu, je, utafanya nini? Bado kuna tumaini. Tuombe. Baba wetu, zungumza na wana wako mchana huu wa leo, jioni hii ya leo, na ili sisi sote tutakapotoka hapa, tutoke hapa tukiwa na tumaini la uzima wa milele na tumaini la uzima wa maisha ambayo yapo mbele yetu. Tumeomba katika Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Ningependa msomaji aweze kutusomea kwa haraka sana leo. Leo tutasoma mafungu kadha wa kadha, lakini najua ya kwamba sitawaweka hapa sana. Hosea 1, msomaji tusomee kwa haraka sana. Ikiwa utaweza kutusomea kuanzia fungu la kwanza hadi la 11 bila kusimama mahali popote, tusomee Hosea 1:1 hadi 11.
Hosea ile sura ya kwanza kuanzia ya kwanza. Hili ndiyo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku ya Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli.
Aha. Aha. Aya.
Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, nenda ukatwae mke wa
Akamwambia nini? Ehe. Enda ukatoe mke wa nini?
uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana.
Ehe. Ehe. Endelea.
Basi akaenda akamwona Gomeri,
Akamuona ama soma vizuri, akafanya nini?
akaenda akamwoa Gomeri binti Diblaim, naye akachukua mimba, akamzalia mtoto wa kiume.
Ehe. Ehe. Aha. Aha.
Bwana akamwambia, mwite jina lake Yezreeli, kwa maana bado kitambo kidogo nitaipatiliza nyumba ya Yehu damu ya Yezreeli na kukomesha ufalme wa nyumba ya Israeli.
Aha. Ndio. Ehe.
Tena itakuwa siku ile nitavunja upinde wa Israeli katika bonde la Yezreeli.
Ndio. Ehe.
Akachukua mimba tena akazaa mtoto wa kike.
Akachukua mimba tena. Ehe.
Bwana akamwambia, mwite jina lake Lo-Ruhama, kwa maana sitarehemu nyumba ya Israeli tena, nisije nikawasamehe kwa njia yoyote.
Bwana akamwambia, ehe. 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 Ehe, lakini
Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda, nitawaokoa kwa mkono wa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde, wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
ehe. Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Basi akisha kumwachisha Lo-Ruhama kunyonya, akachukua mimba, akazaa mtoto wa kiume.
Aha. Akazaa nini? Ehe.
Bwana akasema, mwite jina lake Lo-Ami, kwa maana ninyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu.
Bwana akasema, ehe, kwa maana nyinyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu.
Aya ya 10.
Aha.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Aha. Ehe. Aha. Okay.
Tena itakuwa baada ya kuambiwa ninyi si watu wangu, wataambiwa
Aha. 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 Aha.
Waisraeli watakusanyika pamoja.
Aha. Aha, kuna mahali umeruka, kuna mahali umeruka.
Na aya akasema, ianzie aya ya 10.
Ehe.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Aha. Ehe. Itakuwa ha? Aha, tena.
Tena itakuwa baada ya kuambiwa badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu, wataambiwa ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai.
Aha. Badala ya kuambiwa, aha, wataambiwa, aha.
Na wana wa Yuda na wana wa Israeli watakusanyika pamoja, nao watajichagulia kiongozi mmoja, nao watakwea watoke katika nchi hii, kwa maana siku ya Yezreeli itakuwa kuu sana.
Aha. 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 Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anamzungumzia Hosea. Na Hosea hakuwa mtu wa kawaida hivi hivi, alikuwa nabii wa Mungu.
Na Mungu anamwambia Hosea, imefika wakati umpate mke. Umpate nini? Na kwa sababu unataka kumpata mke, mke huyo ambaye utakayempata, ninajua sifa za huyo mke. Na mojawapo ya sifa za huyo mke ni kwamba lazima awe mke mzinzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Umefikia wakati wa kuoa. Na kile ambacho Mungu anakueleza ukichukue ni mchukue mke ambaye anajulikana katika mji wa Kihurio ya kwamba yeye ni mzinzi. Ikiwa tutafika hapo, je, kweli huyu ni Mungu anazungumza? Je, maneno haya ni maneno ya Mungu? Lakini Mungu anamueleza enda ufanye hivyo. Kwa sababu Hosea, hadithi hii si yako wewe Hosea. Hadithi hii ni hadithi ya wana wa nini?
Waisraeli
Wa Israeli. Na anasema unaenda umchukue mke mzinzi na upate watoto wa kizinzi. Watu wa Mungu, hapa ninaelewa ya kwamba Hosea alipata watoto wangapi? Watatu. Katika watoto hawa watatu ni wangapi ambao walikuwa Hosea? Wangapi walikuwa Hosea? Mungu anamweleza chukua mke wa kizinzi na watoto wa nini? Wa kizinzi. Hivyo ni kusema ya kwamba mke ni wa Hosea, lakini watoto si wa Hosea. Watoto wangapi?
watatu.
Tatu. Ikiwa kunalo somo ambalo ni gumu kulielewa kwa ujuujuu katika Biblia, ni wakati Mungu anamwambia Hosea aende waziwazi ampate mke mzinzi. Anajua kuna wengine ambao wanatumia Hosea 1 kusema ya kwamba, si mnaona Biblia ni kitabu ambacho kimechanganyikiwa. Ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi ambaye anamweleza mtu aende aoe mke mzinzi? Lakini sikia vile Mungu anavyomwambia Hosea. Hadithi hii si ya Hosea, hadithi hii ni hadithi ya wana wa Yuda, kwa sababu wote walikuwa wamemwacha Mungu, wote walikuwa ni wasinzi, wote walikuwa wanapata watoto wa kizinzi. Lakini sikia maneno ambayo Yesu Mungu anayeendelea kuwaeleza anapoteremka chini. Anamwambia ya kwamba utapata watoto, na sijui hapa kwenu Kihurio hapa katika upande huu wa Tanzania, sijui nani ambaye huwa anawapatia watoto majina yao. Sijui kama mpita njia tu anakuja na kuambia, ndugu, pata mtoto, na utakapopata huo mtoto mpatie hili jina. Watoto wangu mimi na mke wangu tuliwatafutia majina, lakini katika hadithi hii ya Hosea, watu wa Mungu, nani ambaye anapatia watoto wa Hosea jina? Nani? Mungu. Sasa niwaulize, Hosea shida yake ni gani? Kwa nini Hosea anaamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu Hosea alikuwa ametumwa na Mungu kuzungumzia jambo ambalo lilikuwa la muhimu katika maisha ya wana wa Israeli. Kwa sababu utakaposoma jina ambalo katika aya ya 9 ambayo msomaji atatusomea tena, jina la tisa, jina la tatu ambalo linapewa mtoto wa Hosea, Mungu anasema hivi, soma.
Aya ya 9. Bwana akasema, mwita jina lake Lo-Ami, kwa maana ninyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu.
Mwite jina gani? Kwa maana ya nini? Anasema jina ambalo utakalomwita mtoto wa tatu mwite Lo-Ami, kwa maana nyinyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu hamzungumzii Hosea, Mungu anawazungumzia Waisraeli. Anawaambia tutakapokuwa karibu kumalizana na nyinyi, nyinyi hamtakuwa watu wangu na mimi sitakuwa Mungu wa nani? Mungu wenu. Lakini soma aya inayofuata baada ya hiyo aya ya 10 inasema nini?
Aya ya 11.
10. Ya 10.
10. Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari, usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Tena itakuwa Badala ya kuambiwa
Tena itakuwa Tena itakuwa badala ya kuambiwa
ninyi si watu wangu,
ninyi si watu wangu, wataambiwa
wataambiwa ninyi ndiyo wana wa Mungu aliye hai.
nyinyi ndio wana wa Mungu aliye hai. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu aya yake ya 9, Mungu amesema mtoto ataitwa Lo-Ami, kwa maana nyinyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu.
Amen.
Lakini baada ya hapo, hata aya 3 hazijaenda, anasema kwa sababu ya kitu ambacho kitatokea, ambacho tutakiona hapa hivi karibuni, itafika ya kwamba hata baada ya aya ya 9 kusema ya kwamba ninyi hamtakuwa watu wangu kwa sababu nyinyi mmekuwa watoto wa kisinzi, wala mimi sitakuwa Mungu wenu. Kuna kitu kitakachotokea hivi kwamba hesabu yenu itakuwa nyingi kama mchanga wa bahari. Bado kuna tumaini. Najua katika mawazo yao walisema ameenda akili punguani, anaona akasema hakuna matumaini, lakini Mungu anamuelezea Hosea ya kwamba baada ya haya ambayo nimeyasema, kuna kitu ambacho kitakachotokea hivi kwamba hesabu yenu itakuwa kubwa hivi ya kwamba nyinyi mtaitwa watu wa Mungu, nami Mungu nitaitwa Mungu wenu. Kwa nini? Kwa sababu ukigundua Mungu alikuwa amesema, mimi Mungu nimewapoza, mimi ndimi Bwana wenu, lakini nyinyi wana wa Israeli mmekuwa wake wa kisinzi. Lakini anasema kama jinsi ambavyo Hosea alimchukua Gomeri, hivyo hivyo tu ndivyo Mungu anaponichukulia mimi na navyokuchukulia wewe. Wakati Mungu anapotuangalia, hesabu mara ngapi umemtaliki ama umemwacha Bwana Mungu wako? Mara ngapi umehusika katika kumtaliki na kufanya mambo ya kisinzi ambayo msomaji atatusomea katika kitabu cha Wagalatia 5, mambo ambayo Mungu akituangalia, Mungu akiniangalia, Mungu akikuangalia, anapoona watoto ambao tunaowazaa sisi kama watu wake, anasema kusema ukweli, hamstahili kuitwa watu wangu, nastahili kuitwa mama yenu. Watoto hawa ni gani? Na sasa unasema hapana, mimi sipo, mimi sio mtoto wa kisinzi, mimi kwa Mungu nimekuwa mwaminifu kwa Mungu. Wagalatia 5.
Wagalatia ile sura ya 5.
Wagalatia 5. Tutasoma Wagalatia 5, watu wa Mungu. Wagalatia ngapi?
Sura ya 5.
Sura ya 5. Aha.
Nipe aya.
Tusome katika aya yake kuanzia aya yake ya 17.
Aya ya 17 katika
Aya, anza aya ya 16, kwa sababu tunajua ya kwamba mke wote ambaye ni msinzi ama mwanaume yeyote ambaye ni msinzi ni kwa sababu anafuata tamaa za kimwili. Sikia Biblia inavyosema.
aya ya 16. Basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema endeni kwa Roho.
Kwa sababu mwili hutamani
Kwa sababu mwili ambao ni msinzi hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili.
ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana Endelea.
18.
18.
Lakini mkiongozwa na Roho
Lakini mkiwa waaminifu kwa roho
hampo chini ya sheria.
hamtakuwa wasinzi. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa wasinzi ndio hawa. Haya, endelea.
Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yafananayo na hayo. Hawa ni watoto wa kizinzi. Na ni vile kama ningesema kama Yesu. Ikiwa kuna mmoja wenu ambaye hajazini, uwe wa kwanza kutupia jiwe, umtupie Hosea. Ikiwa hakuna mtoto wa kisinzi ambaye amepatikana katika maisha yangu, katika watoto hawa, kuwa wa kwanza kusema Hosea alikuwa mjinga wa mwisho. Lakini sikia, nasema ya kwamba kile ambacho kitafanya ya kwamba tusiwe watu wa Mungu na Mungu asiye watu wetu ni kwa sababu Bwana anasema ya kwamba mambo yanayofanana na hayo, endelea kumaliza, Katika hayo nawaambia, inasema nini?
Anasema katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, watu watendao mambo ya jinsi hiyo,
ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawataurithi ufalme wa Mungu. Anajua wakati mwingine tunakuwa na urahisi wa kuwaonyesha kidole watu kama mke wa Hosea na kusema ya kwamba wasinzi hawatapatikana katika ufalme wa mbinguni, watu ambao ni wachafu. Lakini nasema ya kwamba washerati, wachafu, wafisadi, wachawi, watu wenye ugomvi, watu wenye wivu, watu wenye hasira, watu wenye fitina na faraka, hizo zote, hao wote ni watoto wa kizinzi. Na yeyote yule ambaye na watoto hao, ufalme wa mbinguni nao itakuwa hakuna. Lakini si Mungu alikuwa amesema ya kwamba hata kama Gomeri na watoto wake na wana wa Israeli hawataitwa watu wa Mungu na Mungu hataitwa Mungu wao, lakini baadaye anasema ya kwamba lakini itafika ya kwamba mtakuwa wengi kama mchanga wa bahari. Nini ambacho kimetendeka? Ni kwa sababu Mungu anaponiangalia na Mungu anapokuangalia, anajua ukweli kabisa ya kwamba tukiachiliwa sisi wenyewe tuyaongoze maisha yetu, tabia za kisinzi zitanawiri katika maisha yetu. Na kwa hivyo Bwana anafanya kile ambacho ye mwenyewe tu anaweza kifanya. Ananiangalia na anakuangalia na anaamua ya kwamba atazichukua hizi tabia za kijinga juu yake, na ili aendelee kutupenda hata kana kwamba sisi ni watoto wa kizinzi. Ndio maana jana nikasema kwa leo tutachukua mwelekeo tofauti. Kuanzia leo tutachukua mwelekeo ambao tutaangalia ikiwa Bwana anatupenda hivi vile Hosea alivyompenda Gomeri, kwa sababu utakaposoma hii hadithi hakuna mahali ambapo Hosea alipingana na Mungu. Hosea alifanya yale ambayo aliambiwa na Mungu, kwa sababu Hosea alikuwa ni mfano wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu anatuchukulia mimi na wewe katika usinzi wetu, katika ujinga wetu, bado Mungu anatupenda. Na wakati Mungu anapotupenda, Mungu ametupenda hivi kwamba katika Biblia utapata ya kwamba kuna barua ya upendo ambayo anamwandikia kila mmoja wetu. There is a love letter ambayo Mungu ameniandikia na Mungu amekuandikia, akijua dhahiri shahiri ya kwamba tuna tabia za kizinzi. Mahali ambapo nilisomea nilisoma shule, nilisema ilikuwa shule ya bweni, na kwa hivyo ilikuwa inachukua muda kabla hatukusoma wakati kulikuwa na simu pepe. Si simu pepe ni mobile phone. Hapana. Simu pepe ni email. Aha, simu hizi za mkono zinaitwa nini? Aha, mnazijua. Haya, hizo. Na kwa hivyo tulipokuwa vijana wachanga, tulikuwa tunatamani kupata marafiki hivi ya kwamba unapata rafiki ambaye pengine shule mahali anaposoma shule ipo wapi? Shule ipo mahali tulikuwa tumetembea leo Mnazi. Na wakati huo mngezungumza tu kwa kuandikiana barua. Na kwa hivyo ulikuwa unaandika barua, na unapoandika hiyo barua unatumia lugha ambayo ilikuwa ni lugha nzuri. Wakati mwingine unachukua kama ua unawakaweka hapo ndani. Ama unachukua perfume unapiga hiyo barua perfume ili ya kwamba itakapofika upande ule mwingine itakuwa inanukia vizuri. Watu wa Kihurio, jinsi mnavyoniangalia, hamukufanya hayo. Bwana asifiwe. Nyinyi mlikuwa watu wazuri, hamukuandika barua. Na nakumbuka katika shule yetu siku ya Jumamosi ndio tulikuwa tunapewa barua. Watu wanasimama wote, watu wanaanza kuitiwa barua, na ilikuwa ni jambo nzuri wakati jina lako linapotajwa, hasa ikiwa wewe ni mvulana, wakati jina lako linaitwa na kuangalia tu barua, unaona ya kwamba barua pengine ni ya rangi ya pink. Pink inaitwa nini? Sasa sina habari. Pink. Ya, hiyo pink hiyo. Wasichana wakati mwingi walikuwa wanatutumia barua na bahasha ya pink. Kwa hivyo wakati unapoitiwa jina, wanapochukua wanasema David Kamande, alafu anaichukua inaonekana ni ya pink. Kama ungetuona unavyotembea taratibu, kwa sababu watu wanajua ya kwamba hii barua imetumwa na nani? Na msichana.
Kwa hivyo wakati mwingine mnaniona ya kwamba mimi siwezi pata msichana hapa. Sasa hii barua nimepata msichana, na tulikuwa tunasoma mabarua hayo kwa vikundi. Unawaita marafiki zako, mje msome hiyo barua, kwa sababu utakapokuwa unajibu hiyo barua, pia mtakaa kwa kikundi muandike hiyo barua, ili ya kwamba itakapofika kwa mpenzi wako itakuwa iko na maneno mazuri, harufu ni nzuri. Lakini ukiniuliza wapo wapi hao wote ambao tuliwaandikia hizo barua? Siku ya mwisho tulipofunga shule na kila mtu tukamaliza tukaenda nyumbani, ilikuwa ni sahau, kila mtu akaenda kwao. Lakini tunayo barua. Tunayo barua ambayo Mungu amekuandikia na Mungu ameniandikia, akijua dhahiri shahiri ya kwamba sisi tuna tabia za nini? Watu wa Mungu tuzungumze. Akijua ya kwamba tuna tabia za kisinzi. Lakini bado Mungu anaendelea kutuandikia hii barua kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hitaji kubwa la Mungu ni ya kwamba kusiwe hata mmoja wetu ambaye atapotea, bali sisi sote tuwe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini uzima huu wa milele utapatikana tu ikiwa tutasoma hii barua ambayo Yesu ameniandikia, Yesu amekuandikia, na kisha tusibaki kuwa kama Gomeri, tusibaki kuwa wasinzi, tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe mambo yetu yote, na ili ya kwamba tumpende Mungu jinsi anavyotupenda. Na hii barua sio nyingine, ni barua ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Soma nami kitabu cha Ufunuo 1 fungu la kwanza. Tutasoma Ufunuo 1 fungu la kwanza. Katika dakika chache zinazofika tutakuwa tumemaliza.
Ufunuo sura ya kwanza na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, ufunuo wa Yesu Kristo, aliopewa na Mungu, awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu, Endelea.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika, akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Akatuma kwa mkono wa malaika, Akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Anasema kwamba katika aya ya pili, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, mambo yote aliyoyaona.
Aya ya tatu,
Haya, tusimamie hapo msomaji. Kitabu cha Ufunuo 1 kinasema ya kwamba huu ni ufunuo wa nani? Ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo. Na najua kwa muda mwingi wakati tunaposikia wakati umefika wa kusoma kitabu cha Ufunuo, kuangalia wanyama ambao wana vichwa kama 12, kwa sababu najua kuna wengine ambao hata hatuna habari vichwa ni vingapi ambavyo wanyama wako navyo. Wengine wanadhani ya kwamba hii ni hadithi ambayo inazungumzia mwanamke ambaye amekaa juu ya farasi mweupe. Wengine tunadhani ya kwamba hii ni hadithi ambayo inatueleza mambo ambayo ukiangalia vizuri haya make sense, watu wa Mungu. Lakini Ufunuo 1 fungu la kwanza inasema kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Kitabu hiki hakizimzungumzii mtu mwingine yoyote yule, bali ni Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo alipo, wakati sasa hiki kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo, kikachukuliwa kikapatiwa nani? Nani ambaye alipatiwa?
Malaika
Malaika. Malaika alipopatiwa akampatia mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa nani?
Yohana
Yohana. Na Biblia inasema ya kwamba Yohana alipewa hiki kitabu kwa sababu, soma tena fungu la pili.
anasema katika fungu la pili, aliyelishuhudia neno la Mungu
Aliyelishuhudia neno la Mungu
na ushuhuda wa Yesu Kristo
na ushuhuda wa Yesu Kristo. Mhadhiri ambaye ametoka hapa kila siku, karibu kila siku tumekuwa tukisoma Yohana 1 aya ya kwanza, na hapo mwanzoni palikuwa na nini?
na neno
Na neno. Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Naye neno alifanyika kuwa nini? Haya. Kwa hivyo inasema ya kwamba Yohana alipewa kwa sababu alishuhudia neno la Mungu. Ukisoma hadithi ya Yohana, Yohana yeye mwenyewe anasema ya kwamba alikuwa mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Ndio maana unapata wakati kulikuwa na Pasaka, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa nakaa, kuna mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa amemlalia Yesu kwa mabega, naye huyu alikuwa ni Yohana.
Tukazungumza siku nyingine kwa matanga, tukasema ya kwamba Yohana alikuwa na nafasi ya kipekee katika maisha ya Yesu, kwa sababu ilipofika ni wakati wa mitume wa Yesu kuuawa, wote waliuawa kwa jinsi tofauti tofauti. Tunajua wengine kama Petro walisulubiwa, lakini wakasema msinisulubishe kama Bwana wangu, nisulubishe kichwa chini. Kuna wengine ambao walishikwa miguu yao ikafungwa, alafu wakafungiliwa farasi akapigwa akapita katika njia ambayo haikuwa na lami, wakafa. Wengine wakatolewa ngozi kama jinsi ambavyo watu tunatoa ngozi kama mbuzi. Wengine wakaweza kukata kichwa. Ilipofika ni wakati wa Yohana, Yohana tunasoma ya kwamba akachukuliwa akawekwa katika tenki ambalo lilikuwa linachemka maji ama mafuta hivi, kama kwamba walikuwa wanachemsha mandazi, wakamweka Yohana ndani. Lakini Yesu alikuwa na kusudi na Yohana. Yohana hakufa. Hiyo akachukuliwa akapelekwa katika kisiwa cha Patmo. Alipopelekwa katika kisima cha Patmo, hapo ndipo Mungu alimfunulia, akamuonyesha mambo ambayo atakayokuja. Na alipomuonyesha mambo atakayokuja, mambo haya tu hayakuwa yanakusudiwa ili yaweze kuwekwa tu, ili yaweze kuwa tu katika kitabu, kwa sababu watu wengi wanaposoma hiki kitabu wanasema ya kwamba hiki kitabu ni kitabu kigumu, ni kitabu ambacho kimefungwa, ni kitabu ambacho hatuwezi kukielewa, ni kitabu ambacho ni msitu, kitabu ambacho utapotea ndani yake. Je, Biblia inasema ya kwamba kitabu hiki kimefungwa? Soma katika Ufunuo 22 mstari wa 10. Je, tunastahili kusoma hiki kitabu? Soma 10.
22 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 10 inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
kwa maana wakati huo umekaribia.
kwa sababu wakati huo umekaribia. Kuweka muhuri ilikuwa kusema ya kwamba kifungwe kisifunguliwe. Kuna wengine wanasema tusikisome kwa sababu kimefungwa, lakini Yohana anatuambia kitabu hiki hakijafungwa, kinastahili kusomwa sasa, kwa sababu kitabu hiki kinamfunua Yesu Kristo, sio mwingine bali ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Na kwa hivyo watu wa Mungu, kwa nini tusome kitabu hiki? Naenda kwa haraka sana ili ya kwamba tutaweka tu nguzo, kisha tutaendelea tu kesho. Ufunuo, soma Ufunuo sasa 1 fungu la 3. Sasa turudi hapo nyuma.
Ufunuo sura ya 3
Ya kwanza, sura ya kwanza aya ya 3.
aya ya 3 inasema, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Yeah. Kitabu hiki hakijafungwa. Kitabu hiki ni changu na kitabu hiki ni chako, kwa sababu kunazo baraka kwa yeyote yule ambaye anafanya nini, watu wa Mungu, anayekisoma na ambaye anafanya nini, anayesikia, na kila mtu anayefanya nini, anayeshika maneno yaliyo katika kitabu hiki, kwa sababu wakati wa kitabu cha Ufunuo ni wakati huu.
Anayesoma, anayesikia, anayeshika.
Sasa swali ni hii. Je, unaposoma kitabu cha Ufunuo, je, unakisoma kama ni barua ya Yesu Kristo kwako? Je, unakisoma kama ni love letter? Je, unakisoma kama ni barua ambayo imetoka kwa mpendo wako, mpendo ambaye anakupenda akijua dhahiri shahiri ya kwamba una tabia za nini? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Tabia za nini? Tuseme za kisinzi. Anakupenda akijua hata wale watoto upo nao, hao sio watoto wa Bwana wako, kwa sababu tulisoma katika kitabu cha Wagalatia ya kwamba zile tabia tuko nazo sio tabia za Bwana wetu, lakini bado anakuandikia, kwa sababu ikiwa tutasoma, ikiwa tutasikia na ikiwa tutafanya jinsi ambavyo barua hii ya Yesu inavyotuelezea, basi kile ambacho kilichotendeka katika kitabu cha Hosea ya kwamba tutafanyika wana wa Mungu naye Mungu atafanyika Mungu wetu, kitakuwa ni jambo ambalo litatokea na litakuwa sawa katika maisha yetu. Tunaishi kipindi cha giza, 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 giza. Na wakati mwingine tunapoangalia tunajihisi kama huyo mtoto, lakini ndiyo Baba atazungumza nasi katika kitabu cha Ufunuo kutueleza hata kama haumuoni na huoni macho ya baba yako na Bwana wako, baba yako na baba yako bado amekukazia macho, na kwa hivyo kuna tumaini la kuvuka giza hili ambalo liko mbele yetu, ikiwa tu tutasikiliza sauti ya Bwana wetu, bali sio sauti za kisinzi. Ombi langu ni kwamba wana wa Mungu, tunapotapanyika jioni hii ya leo, tuyafungue mawazo yetu na tukubali upendo huu wa Bwana wetu ambaye anatupenda hata kana kwamba tuna tabia za kisinzi. Kwa sababu mwalimu, tusomee tena, turudi katika kitabu cha Hosea, tutamalizia hapo. Na wakati mcheza kinanda anapotuchezea wimbo fulani, tutarudi katika Hosea 1, utatusomea kuanzia sasa fungu la 10. Tusikie jinsi ambavyo Mungu anatupatia tumaini. 1:10 nasema nini?
Hosea sura ya kwanza ya 10. Tena itakuwa ya kwamba, hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu yenu wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Tena itakuwa baada ya kuambiwa,
Tena itakuwa badala
badala ya kuambiwa ninyi si watu wangu,
ya kuambiwa ya kwamba nyinyi ni watoto wa kisinzi, mtaambiwa
wataambiwa ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai.
nyinyi ni wana wa Mungu aliye hai. Lakini hayo tu yatatendeka, watu wa Mungu, ikiwa tutasoma, ikiwa tutasikia na ikiwa tutafanya yale ambayo mpenzi wetu Yesu Kristo anayetuandikia katika kitabu cha Ufunuo. Usikose kesho, lakini kwa mchana huu wa leo, nani ambaye anasema niko tayari, niko tayari kwa sasa kusikia sauti ya Bwana wangu, nikijua ya kwamba wakati mwingine nina tabia za kisinzi, lakini bado kuna tumaini ya kwamba Bwana wangu ananipenda na nipo tayari kusikia, kufanya na tena kusoma maneno ambayo ananiandikia. Ninaye mmoja hapa ambaye yuko tayari kusema ndiyo Bwana, tabia za kisinzi wakati mwingine, lakini bado unanipenda kama vile Gomeri alivyopendwa na Hosea. Na kama upo hapa, simama ili ya kwamba tuweze kuomba. Tuweze kuomba Mungu atusaidie ili ya kwamba tutakapoanza kusoma hii barua, tuisome barua tukijua ni barua ya mtu ambaye tupenda, sio mtu ambaye anatuchukia. Hatusomi barua ya adui yetu, tunasoma barua anayetupenda na angependa tubadilishe tabia zetu za kisinzi. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa kutupenda hata kama tuna tabia za kisinzi. Tumepotea kutoka kwako, tumekuacha, tumekuwa na mabwana wengine, mabwana ambao tumepata watoto nao na matendo ya kimwili yanaonyesha ya kwamba kweli maisha yetu wakati mwingine tuna watoto wa kisinzi. Lakini kama Hosea alivyompenda Gomeri, umetupenda hata kama tuna tabia hizo, lakini umetupatia barua, barua ambayo ulimpatia Yohana, barua ambayo inamfunua na ambayo inatueleza tabia halisi za mpenzi wetu Yesu Kristo, kitabu cha Ufunuo. Hata kama wakati mwingine tunapokisoma kinaonekana kigumu, umetujulisha ya kwamba kimefunguliwa, kitayari kwa yeyote yule ambaye atakayesoma, atakayesikia na atakayefanya maneno ambayo yako pale, kwa sababu unakusudia kutuonyesha upendo wako Bwana wetu. Kwa hivyo usiku wa leo tunapotoka hapa, tusaidie Bwana wetu, tuendelee kujua bado unatupenda hata kama wakati mwingine tuna tabia za kisinzi. Asanti kwa sababu kuna tumaini kwa kila mmoja wetu. Tunaomba tukijua ya kwamba utaondoka nasi mchana huu. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.